Naitwa Sofia Singerayo Ibrahim. Mimi ni mwanakijiji wa Kahwibiri. Mimi mwanangu ameferi mara moja kipindi yupo darasa la nne ameferi. Mwaka ujao akawa amepita akawa darasa la tano. Kwa saizi namshukuru Mungu, lakini nikiangalia hali yake anavyosoma si vizuri zaidi, maana naendelea kumfuatilia na kuangalia daftari zake vema, si mara nyingi namuuliza shida ni nini, michezo na nini, nasema mama, yani shida kubwa hata walimu ni wachache sana. Muda mwingine wa vipindi ambapo wangeingia darasani, watoto wanaingia kweli darasani wanakaa, lakini walimu ni wachache, wanajigawa makundi, lakini muda mwingine kabisa masomo hayatoshelezi kwa sababu walimu ni wachache. Kwa hiyo tunaomba serikali pia zitusaidie, na maana tukiangalia watoto wetu hawaendelei vizuri kabisa shuleni. Mfano watoto wa kike wapo shuleni, lakini tukiangalia madamu hayupo, na maana mwalimu wa kike hayupo. Kwa kama hayupo, wale watoto wanapata changamoto. Muda mwingine mtoto wa shule wa kike akiugua, tuseme hali ya kike, anahangaika maana mwalimu wa kike hayupo. Lakini kama madamu angekuwepo, mtoto anajitokeza kwenda kuomba ruhusa kwa madamu, anamwambia nina shida moja mbili tatu, ninaugua. Mwalimu atamsikiliza vizuri mtoto, ataondoka nyumbani na atajisafisha kwa mazingira. Unajikuta mtoto amekuwa mchafu kwa muda huo kwa sababu madamu hayupo na anashindwa kwenda kumwelezea shida zake mwalimu wa kiume. Kwa tunaomba sana.
Petu Ayubu Mpempe, mimi ni mzalika wa kijiji cha tuseme kijiji cha Kandaga,
Mtoto hapa anasoma.
Ndio ninao watatu kama wanne. Mwanangu anapokuja shule akitoka akifika nyumbani nakagua daftari zake, namuuliza mwanangu, leo umesoma? Mama, tumeandika lakini mwalimu hakusahihisha. Kwa sababu gani hakusahihisha? Anasema mama, sisi hatuelewi, wakishamaliza kufundisha wanaenda zao mtandaoni. Pia walimu ni wachache. Naona sasa kuna mwanafunzi nilionaye yupo alikuwa darasa la tatu la nne, alivyokuwa la nne mwaka jana hakusajiliwa, mwaka huu hakusajiliwa, kwamba ameambiwa kwamba asome, akasema ameshindwa. Mtoto akafika nyumbani akalalamika, mama, mimi sirudi shule. Nikasema a, mwanangu, nenda shule usome. Akasema mama, siwezi nikarudi kwa sababu narudishwa darasa la tatu. Nikafunga safari nikaja kwa mwalimu mkuu, nikamwambia mwalimu, mtoto wangu ameshindwa kusoma. Akasema ndio, mimi sikumfukuza ila nimemshusha darasa ngapi? La tatu. Nikasema hapana mwalimu, natakiwa mkalishe humo humo darasa la ngapi? La nne. Ehe.
Sasa mnaiomba serikali.
Ehe, sasa tukasema hivi, kama si hivyo tunaomba serikali itusaidie ili tuombe tuongezewe walimu ili watoto waendelee kusoma vizuri na watoto wawe na mazingira mazuri. Ukiangalia mtoto mwanafunzi anapotoka nyumbani, nadhani ukisimama barabarani inakuwa ni shida kwa mtoto. Mtoto mwingine unamkuta amelala mferejini, hana kazi yoyote ile. Unamuuliza vipi, mbona wewe shule? Anasema hamna lolote ile. Tukiuliza walimu, walimu wanatuambia nyie wazazi mtajijua bila kufuatilia mwanafunzi wako majibu anayotoa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama serikali mtusaidie ili na sisi tupate manufaa juu ya wanafunzi wetu.
Jina langu halisi mimi naitwa John Bintanye Kiki. Nimejisikia kufurahi sana kuonekana kwa kwamba serikali imesimama kwa niaba ya kijana wangu, malengo mazima ili watusaidie.
Ukiwa kama mzazi, pengine matarajio yako ni yapi? Sogea, matarajio yako ni yapi kwa kijana wako sasa?
Matarajio yangu mimi kwa kijana wangu, natamani sana asome mpaka masomo ya juu ili afanikishe ndoto zake jinsi alivyopewa na Mwenyezi Mungu kwa kwamba ashikilie elimu. Sema tu cha kushangaza ni kulingana na elimu iliyoko hapa maeneo husika ambayo ni Kahwibiri, na maana kuna changamoto za walimu ni wachache, imeonekana walimu ni watatu. Unaona, sasa baada ya kuwa walimu ni watatu na madarasa yenyewe ndio hayo ni ya vumbi, wakienda wanaliwa nafunza. Kumbe cha msingi inatakiwa watoto hao wasaidiwe na Watanzania. Changamoto maana yake ilikuwa ni maisha mabovu ambayo tulionayo sisi wazazi wa watoto, kwa sababu mwanzo kabisa nikirudi huku nyuma, mimi nimekuwa na wazazi wakiwa wamekwisha fariki. Sasa baada ya kuwa niko najipanga kimaisha, nikaamua kuoa kabla maisha sijayapanga vizuri.
Lakini pamwe na hivyo nimetaabika, nikanunua huo ng'ombe na bungine nikawekezwa, nikaweka pale shambani kwangu mimi. Ndio maana nikaona kuwa kwamba sasa ili nifanikishe kusomesha watoto niweke hao wanyama shambani pale. Sasa ili wale wanyama wao wananisaidia kufanyaje? Kusomesha watoto. Make moja wapo hata mkubwa wake tayari amefaulu kupitia ng'ombe hizo. Make amesoma darasa la kwanza mpaka la saba amemaliza, ameingia form 1 mpaka form 4 amemaliza. Kwa hiyo mpaka sasa niko najipanga juu ya huyo mkubwa wake. Ambaye amefaulu kwenda kidato cha tano kwenda cha sita. Asali niliziona, ila sema tu ni pale pa mazingira magumu. Make huwaga mimi mwenyewe nilikaa kule, kumbe tayari nikajikuta tena hao watoto nao tena huku hawapati masomo ambao tayari wanaweza wakasoma wakayaweza, kwa sababu yule yeye ana uwezo wa kutoka shambani kuja mpaka hapa na akaendelea kusoma. Ndio maana nikamruhusu yeye labda akae kule kwa niaba ya kuokoa hao wengine wadogo ili na wenyewe waendelee kusoma. Nashukuru sana, sina cha kuwalipa ila Mungu mwenyewe ndo atawalipa. Kwanza mmoja kabisa na yani namuombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia na serikali yote iliyohusika kwa hili kusimama kwa ajili ya huyo mtoto ili malengo mazima huyo mtoto afanikishe ndoto zake, au tuseme watoto sio mtoto, ili wafanikishe ndoto zao.
Kwa jina gani?
Shauri John Bintanya.
Shauri John Bintanya.
John Bintanya. Ndio.
Shauri, hebu niambie kwanza, nini malengo yako sasa? Wewe unataka malengo gani utimize?
Yaani mimi malengo yangu ni kwa yani nataka nijitahidi nisome kwa hali na mali niweze kufikia malengo ya uinjinia. Mimi nalowaambia nawaambia labda tu waendelee kunisaidia hata naposomea pote kwa kunisaidia waweze kunisaidia labda serikali kama serikali yenyewe inisaidie.
Wewe unataka ukasomee wapi?
Mimi kwa kweli niwepopatia shule ni hapo, maana mimi mwenyewe wapo wakurugenzi wengi sana ambao wanataka kwamba mimi niende nikasomee. Kuna Kigoma wanataka nisomee Kigoma, kuna wenye wanataka nisomee nani Dar es Salaam, kuna wengine wanataka nisomee Dodoma. Kwa hiyo shule ni nyingi sana, angalau mimi naye ninachotaka nataka elimu pia. Kwa hapa kijijini kweli moyo wangu haujaridhia kusomea hapa kijijini, maana naona hata nikisomea hapa kijijini hata walimu wakisema waongezeke siwezi nikapata elimu kama yani, siwezi nikapata elimu bora zaidi. Maana hata ukiangalia siwezi nikakaa hapa wengine wakifanya kazi mimi nikiwa sifanyi kazi. Mimi naona utofauti mkubwa sana sababu hata naishi huko shambani ukutana akili yangu haitulii, nikija shuleni nawaza shuleni, nikienda shambani nawaza shambani. Kwa hiyo nakuja kujikuta akili yangu haitulii, haina msimamo. Mimi mbeleni natamani sana maisha yangu yawe mazuri, maana natamani sana mimi kuwa engineer, hata maisha yangu yaweze kupendeza, hata maana mimi najua mbeleni na familia. Nisiposoma kwa bidii siwezi nikatimiza ndoto zangu.
Sultan Simba ndo mwenyekiti wa kamati ya wazazi shule ya msingi Kahwibili. Kusema kweli, mazingira hayaridhishi kwa upande wa miundombinu. Shule hii imekuwa kwa muda mrefu katika mikono ya wananchi, wanakijiji. Miundombinu mara kwa mara tunakuwa tunajitahidi sisi wenyewe. Alafu kwa jambo hilo, kwa changamoto hiyo, imekuwa ni chachu sana kwa wazazi mara kwa mara kuwaitisha ili kujaribu kutafuta ufumbuzi ni namna gani. Ndiyo serikali yetu kuu ina mambo mengi ya kufanya katika taifa hili, lakini shule hii ni kama imesahauliwa. Tunabaki tukitazama kwenye vyombo vya habari tu kinachoendelea katika uboreshaji wa miundombinu katika maeneo mengine, lakini maeneo yetu haya tunabaki tunajiuliza kipi kinaendelea. Serikali kwanza, uwepo wa walimu wa kujitosheleza. Walimu tulionao hapa ni watatu. Mwalimu mkuu jinsi inavyofahamika ni mtendaji mkuu ambaye mara kwa mara anakuwa anasimamia utekelezaji wa majukumu ya kiofisi. Mara yuko hapa, mara yuko wilayani, wanabaki wawili, mmoja akiugua anabaki mmoja. Mpaka inanilazimu mimi kama mwenyekiti wa kamati ya shule naingilia kati kusaidia watoto. Ni wanetu, tutawaachaje? Serikali ni lazima iangalie hilo.
Isitoshe, kuna majengo haya mnayaona. Ili jengo limekuwa kwa muda mrefu, takriban miaka 8, limejengwa kwa nguvu ya wananchi. Wananchi wamelishughulikia, lakini mpaka sasa ukiingia ni vumbi tupu, sakafu hamna, milango hamna, kila kitu hamna. Sasa wananchi wafanye nini? Wajitolee kwa kiasi gani? Na kama ni nia thabiti ya serikali kwamba elimu ndio nguzo yoyote ile ya maendeleo, ni vema ikaangalia swala hili. Haliwezi likaachia wananchi tu. Sawa, serikali ina majukumu mengi kitaifa, lakini hili nalo ni la msingi. Inakatisha tamaa. Wakati mwalimu anaajiriwa anafika hapa, anaangalia mazingira yenyewe na miundombinu, anaona si rafiki, na ndio maana wanakimbilia mijini tu huko ili wakafundishie huko. Hicho ndio tunachokihitaji sana sana. Unaona, ndo kikao hiki ambayo mpaka sasa nakiendesha muda huu. Uchache wa walimu tufanyeje? Kuwe walimu wasaidizi ambao ni walimu wa muda wa kujitolea. Sasa tutafanyeje? Ni lazima tuchangie na kuangalia uchumi wa wananchi katika kijiji hiki. Ni wakati wa masika, uchumi umekuwa umeyumba, ndio maana mjadala unachukua muda mrefu. Tufanyeje? Kwa kiwango gani? Walimu wangapi? Maana walimu wawili tukimwajiri mmoja atatosha? Wawili, watatu, je, uchumi unatosheleza? Ni lazima mjadala uwe mpana tena mrefu. Swala hili linatuumiza kichwa vya kupindukia. Hilo ndo nalozungumzia. Angalia miaka miwili mitatu iliyopita tulijitahidi kutia nguvu ufaulu darasa la 4 na la 7, ufaulu ulikuwa kuridhisha, lakini mwaka huu kutokana na hali hii ufaulu sisi wenyewe hauridhishi. Wanafunzi 27 darasa la 7, 12 ndio wamefaulu. Au ni kwamba ni jambo la kutisha? Darasa la 4 walikuwa 54 wanafunzi, lakini 39 ndio wamefaulu, na ni kitu ambacho hakiwahi kutokea. Shule hii ilikuwa miongoni mwa shule zinaongoza katika wilaya hii ya Uvinza. Kuna haja sasa serikali kuu ifanye kazi, iangalie kijiji hiki, miundombinu iboreshwe, watunge mkono. Sisi tunategemeana, tunaamini kwamba rais wetu mpendwa ana kazi, ana roho ya kuangalia wananchi wake. Tunaamini hivyo na atatufanyia hivyo, tuna uhakika muda si mrefu.
Nimempokea kwa kumsajili hapa kuanzia mwaka 2018 darasa la kwanza. Maendeleo yake ilivyoanza alikuwa na maendeleo mazuri, alikuwa anaweza kumudu keke tatu. Kadri ilivyokuwa akipanda kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, ule uwezo wa kitaaluma ulizidi kudidimia hadi kufikia mwaka jana au mwaka huu tumeingia sasa hivi. Kwa ufupi, taaluma yake ni ndogo sana kwa sababu mahudhurio yake yamekuwa ni hafifu na kuweza kufika shuleni alikuwa akifika kuchelewa sana kulingana na makazi ambayo kwa anaishi. Kilichokigundua hasa tulipobaini kwanza utoro ulikuwa wameanza nao shauri, tuliweza kushikisha mzazi kwa kumuita kuuliza changamoto za watoto wake, lakini kuonekana ushirikiano ukawa sio mzuri zaidi. Ndio. Ni kweli kabisa uhaba uchache wa walimu hawezi ukafanikisha ndoto za wanafunzi, kwa sababu ndoto za mwanafunzi zitafanikiwa pale ambapo ataweza kufundishwa zile mada ambazo zimepaswa kufundishwa darasani kwa kikamilifu. Pale ambapo anashindwa kuzimaliza au kufundishwa kuhudhuria zile mada ambazo hajafundishwa, kuna baadhi ya mambo ambayo anaweza kuyakosa, mwisho wa siku akapelekea mwisho kwenye mtihani wa mwisho kufanya vibaya kwa walimu. Kunapelekea baadhi ya madarasa kushindwa kupata huduma, walimu kushindwa kuweza kufika kufundisha vipindi vyote ambavyo vimepaswa kuingiza kwenye siku moja.
Naitwa Mwalimu Maziba Nyamamera. Shauri kwa mimi binafsi naweza kumzungumzia ni mwanafunzi ambaye kidarasani alikuwa hahudhurii kwanza kulingana na changamoto alizokuwa nazo. Na mara nyingi nilikuwa nikimshauri huyu mwamba mwanangu huyu kwamba Shauri bwana, kama unaona kusoma kumekuwa ni ngumu, basi uwe mfugaji kama baba alivyoamua. Mahudhurio yake, mahudhurio yalikuwa ni hafifu. Kama walimu sio jaribu kuita mzazi wake mara kadhaa, lakini tabia inakuwa ni ile ile. Kwanza kufika shule ilikuwa anafika saa 2, saa 3, saa 1 na kuendelea, ndio muda wake wa shule huo. Huyu bwana, huyu mwanafunzi Shauri John Bintani, kwa kweli asipokuwa na changamoto ile, akili ya kusoma nayo, ni mtu ambaye ana utambuzi kwa ujumla.
Ni kwamba ofisi ya elimu msingi tayari imekwisha ona tatizo hilo tangu mwaka jana na tayari imeshaweka mkakati wa kuweza kuongeza walimu. Tunajua kabisa kwamba walimu walioko hapa ni watatu.
Lakini ni jana tu, kwanza ilikuwa ni Ijumaa iliyopita tulikuwa tumekaa kikao hakikuisha, tumekimalizia Jumatatu. Ni kwamba kuna walimu watatu watakaokuja kuanzia wiki hii mwishoni au wiki itakayokuja. Walimu hao tutahakikisha wamefika ndani ya kipindi cha ndani ya wiki 2. Watakuwa wameshafika hapa ili kuweza kuongeza nguvu. Ni kweli shule ya msingi Kahwibiri ni miongoni mwa shule zilizokuwa tegemeo kubwa sana. Ilikuwa na ufaulu wa 100% kwa miaka mitatu mfululizo. Ni mwaka huu tu wa 2024, kutokana na changamoto hizi kidogo hali imekuwa ni mbaya. Kwa hiyo ofisi imeona tatizo hilo na inakwenda kulitatua mara moja. Kuhusiana na vyumba vya madarasa, tunajua kabisa kwamba mahitaji ni vyumba 13 vya madarasa, lakini vyumba vya vilivyopo ni vyumba 8, na kati ya hivyo vyumba kama vitatu hivi nadhani havijakamilika, kwa maana kwamba havina sakafu chini. Ofisi nao pia ya mkurugenzi tumeshawasiliana nao kwa ajili ya kwenda kuvikamilisha vyumba hivi ambavyo havijakamilika kwa ajili ya kuviwekea sakafu pamoja na kupigwa lipu, lakini pia kuwekewa miundombinu rafiki ya madawati ili watoto waweze kusoma katika mazingira yaliyo bora. Kwa hiyo yote haya yanakwenda kufanyika ndani ya muda mfupi baada ya sisi kuondoka hapa.
Dina Mathamani ni mkuu wa wilaya ya Uvinza. Siku ya leo tumeweza kuja katika shule hii ya Kahwibiri, shule ya msingi Kahwibiri, kuja kuongea na wazazi, kuongea na walimu, lakini pia tumepata fursa ya kuongea na wanafunzi. Nichukue nafasi hii nipende kuwaasa jamii na wazazi wote watambue kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kutekeleza sera ya elimu bure kwa watoto wa Kitanzania ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kupata elimu. Ninyi ni mashuhuda wakubwa kwamba kila kata, kila kijiji kuna miundombinu ya elimu ya shule za msingi na shule za sekondari. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa elimu ni msingi wa ufunguo wa maisha, ndio maana imewekeza katika elimu kwa nguvu kubwa. Hata hivyo, bado wazazi wengi tumejisahau na kuacha majukumu yetu, hasa jukumu letu la elimu, tukijua kwamba kila kitu serikali ndio inayefanya. Na kwa ujumla, elimu bure inatafsiriwa vibaya. Badala ya elimu bila kulipa gharama zozote ili mtoto apate elimu, sisi tunatafsiri kuwa serikali inafanya kila kitu. Lakini wazazi bado wana nafasi kubwa na nyeti katika kusaidia watoto wetu ili waweze kupata elimu. Kwani serikali ilichokiondoa ni gharama zile ambazo mzazi alikuwa anazilipia, serikali yenyewe imezibeba, lakini mzazi au jamii kwa ujumla bado wanatakiwa washiriki vema katika kuhakikisha kwamba mtoto anapata elimu nzuri. Uwekezaji uliofanywa na serikali ya awamu ya sita hautakuwa na maana endapo wazazi hatuoni umuhimu wa kuwapeleka watoto wetu shule. Katika hali isiyo ya kawaida, tumekuwa na kasumba ya kuwatwisha watoto wetu majukumu ambayo yalikuwa yabebwe na wazazi wenyewe na kuwaachia watoto wetu wafanye majukumu hayo na kuwanyima fursa na haki ya elimu. Hivyo, kutokana na majukumu mbalimbali ambayo wazazi wamewatwisha watoto, wakati mwingine unasababisha watoto kuwa na utoro, wasihudhurie masomo vizuri, lakini wakati mwingine hata watoto wasione umuhimu wa elimu. Tunapaswa kubadilika, tuache watoto wetu waende shule, wakasome, wapate maarifa na majukumu ya kutafuta au kuhakikisha kwamba huyo mtoto anakulaje, analalaje, anavaaje. Basi sisi wazazi tuchukue jukumu hilo. Watoto wetu tuachie majukumu ya kusoma, kujibidiisha katika masomo, kuhudhuria masomo ili waweze kutimiza ndoto zao. Kauli ya serikali Ni katazo, ni marufuku wazazi kuwafanyiza watoto kazi ambazo zilitakiwa zifanywe na wazazi. Jukumu la mtoto ni kusoma. Kwa hiyo tuwaelekeze wazazi wote, lakini na jamii nzima, asionekane mtoto anafanya kazi wakati wa masomo. Hatukatazi watoto wafanye shughuli nyingine mbalimbali za nyumbani katika mazingira yao baada ya saa za shule au siku za weekend. Tunawalea watoto katika mazingira hayo ya kuhakikisha kwamba wanajua pia kazi za mikono. Lakini wakati wa saa za masomo watoto wote wanatakiwa waende shule, na tumeshaongea na viongozi wa vijiji, lakini pia na viongozi wengine. Tukataze hilo, tuweze kuelimisha wazazi katika vikao vyetu vya kawaida na mikutano yetu katika vijiji vyetu na vitongoji vyetu. Na hata tukimwona mzazi ambaye anamfanyiza mtoto kazi kinyume na taratibu, kinyume na sheria, basi tuchukue hatua ili na wazazi wengine waone kwamba hilo jambo analolifanya sio sahihi. Kwa hiyo serikali inasema kwamba ni marufuku mtoto kufanyizwa kazi ambazo ziko nje ya uwezo wake, na ni marufuku kumpa kazi yoyote au majukumu yoyote mtoto wakati wa saa ambazo anatakiwa aende shule. Kijana wetu huyu yupo vizuri na anaonekana hata uwezo wake wa darasani ulikuwa mzuri, umekuja tu kupungua kidogo baada ya kuonekana sasa ahudhurii masomo kila siku. Ni kweli huyo kijana ametrend katika mitandao, na bahati nzuri huyo kijana tumeweza kuzungumza naye na wazazi pia tumezungumza nao, na kwa bahati nzuri pia kuna wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kusema wanataka, wameonyesha nia ya kumsaidia huyo mtoto, kumsapoti katika masomo yake. Sisi tunaendelea kufuatilia na kuona mdau mwenye nia njema, na kama hilo jambo litafika katika mwafaka mzuri, sisi kama serikali tutasimamia, sababu tunataka tuendelee kusimamia watoto wetu wasome vizuri, lakini pia na mazingira yao yaeleweke. Kwa hiyo tutaendelea kuobserve, kuangalia wadau mbalimbali, na tutakapofikia mwafaka tunaweza kutoa kauli nyingine yoyote, lakini bado tunaendelea kufuatilia na tutaendelea pia kusimamia jambo hilo mpaka lifikie mwisho wake.